Na mtazamaji, umeshawasili katika ukumbi wa runinga Kongowea na vilevile natumai umezidi kushinda vyema, na ikiwa imetimia saa 10 kamili ukanda wa Afrika Mashariki, hivyo basi moja kwa moja nitakuwa nakupeleka katika taarifa za habari hapa nyumbani. Uongozi wa chama cha UDA tawi la Malava unapendekeza njia ya maelewano, consensus, kutumika kumchagua atakayepeperusha bendera ya chama hicho kwenye uchaguzi mdogo baadaye mwezi Novemba mwaka huu 2025. Wakizungumza katika afisi ya UDA mjini Malava, viongozi hao wanaendeleza ajenda moja ya kuhakikisha kuwa chaguzi hiyo ya kumchagua atakayepeperusha bendera ya chama hicho iliyoratibiwa tarehe 20 mwezi huu wa Septemba.
We in UDA as a family, we have no squabbles. We are trying to tell outside the party of UDA that we are ready for you and we are coming to trounce you. May I sit as a aspiring candidate for Malava parliamentary seat? I'm ready for the nomination, and I had come just to know how prepared this office is for the fair, credible and free nomination for the candidates who are aspiring in UDA party.
Our nominations will be very open, they will be very transparent, they will be very credible, and whoever clinches the ticket will win these elections. We are also saying as a party that there is a need for our aspirants also to talk to each other. We are rooting for a consensus so that there is no fallout of any of us after the nominations. So we shall be discussing with our aspirants, and once we agree that we shall go the consensus way and settle on one, the others will support whoever clinches the party ticket. But in the event that we shall go for nominations, we have assured them that the nomination will be free and fair.
So yakhabili 2007 national level kumbukanga bulayi nende yakhanyika sana simbolanga.
The only unfortunate since the party one election.
Picha.
Iko sawa, iko sawa.
Aidha, kwingineko ni kuwa mwanabodaboda kutoka Katito amekuwa milionea wa pili wa hivi karibuni katika kampeni ya Funua Flavor ya Coca-Cola. Jacob Ochieng Liech mwenye umri wa miaka 43 kutoka kijiji cha Konyuro, kaunti ya Kisumu, alipokea tuzo ya kila wiki ya shilingi milioni 1 katika sherehe za Funua Flavor ya Coca-Cola katika soko la Katito. Jacob ana watoto watano na amesema ushindi huo utabadilisha maisha yake, ukimruhusu hatimaye kununua pikipiki yake mwenyewe baada ya miaka mingi ya kukodisha pikipiki moja kwa ada ya kila siku. Aliongeza kuwa sehemu ya tuzo hiyo itatumika katika kupanua biashara ya mkewe na ya kutengeneza mikeka.
Jacob alishindwa kuficha furaha yake alipopokea hundi ya shilingi milioni 1 mbele ya marafiki zake. Baba huyo wa watoto watano alisema ushindi huo utabadilisha maisha yake, ukimruhusu hatimaye kununua pikipiki yake mwenyewe baada ya miaka mingi ya kukodisha pikipiki moja kwa ada ya kila siku. Aliongeza kuwa sehemu ya tuzo hiyo itatumika katika kupanua biashara ya mkewe ya kutengeneza mikeka. Safari ya Liech ya kuwa milionea ilianza wakati rafiki yake alipomtia moyo kushiriki katika kampeni hiyo. Tuzo yake ya kwanza ilikuwa tu data, lakini aliendelea kununua kinywaji chake pendwa cha Stoney na kutuma nambari chini ya kifuniko hadi alipopokea simu ikithibitisha alikuwa mshindi wa tuzo kuu.
Mpe baraka yake watu wa Katitu. Ule amepigwa bado na butwa. Anakuingilia mshindi wa shilingi milioni 1.
Nimefurahi.
Sema kwa Kiswahili. Sema tu umefurahi.
Nimefurahi kabisa.
Sema kwa Kijaluo basi.
Amor kabisa. Amor ahinya ahinya.
Inyalo jiwo jok ma
Anyalo jiwo jok ma oluor tugo ni tugo ni en tugo madieri. En adieri kabisa. Kendo gimed madho sot Coca-Cola, brand go te gitigo. Amedo jiwogi mondo gitem gini en adieri.
Kwa jina naitwa Caroline Achieng' Ochieng. Nimefurahi na hii kitu yenye imeingia kwa nyumba yetu. Naambia watu wajaribu tu kucheza, watapata. Anyiso umed tugo tugo ni nikech kata jaduong' kane tugo nok ayie ni gini nyalo bedo adier, to sani kawuono ayie ni dhi loko ngimawa. Umed tugo.
Kampeni ya Funua Flavor Under the Crown ilizinduliwa mnamo Agosti 15 na kampuni ya Coca-Cola Beverages Africa nchini Kenya, ambayo inazawadia watumiaji kwa wakati wa matangazo ya papo hapo, vifurushi vya data na zawadi za pesa taslim na washindi wa kila wiki wa shilingi milioni 1 hadi Novemba 15. Ili kushiriki, watumiaji wanatakiwa kununua chupa ya glasi ya mililita 300 ya Coca-Cola, ikiwa ni pamoja na Sprite, Stonecrest na nyinginezo, na kuangalia chini ya kifuniko cha manjano cha soda na kutuma ujumbe kwa nambari 40111. Julian Kituma, mkurugenzi wa uuzaji katika kampuni ya Coca-Cola Mashariki na Afrika ya Kati, alisema kampeni hiyo imeundwa kuweka kumbukumbu, huku Alfred Mabu, mkurugenzi wa ukuaji wa mapato na uuzaji wa biashara kwa CCBA nchini Kenya, akisisitiza usemi huo.
Million cash prize for our winner today. We are in Katito and very excited that we have produced our second winner for this promotion.
So what can you tell the audience concerning this promotion?
So for our audience here, I will say that the promo is real, Funua Flavor is real, and you've seen for yourselves that we've already produced a winner here. So what we need to do is just buy a Coca-Cola 300 ml, and not only a Coca-Cola. When I talk about Coca-Cola, I'm talking about any brand produced by Coca-Cola that is in 300 ml. Buy it, check under the yellow crown, and SMS the code to 40111, and you'll stand a chance to win the different prizes. Remember, we have the daily prizes from bundles. We have cash prizes from 100 shillings. You'll get even 50,000. You'll even get the 100,000 shillings. And you can also stand to become a millionaire. We have 12 millionaires, and this is our second millionaire. So that means that we have 10 more millionaires to go, and you can be one of them. So keep participating. That will be my message for my consumers today. The timelines is 3 months. So we started in August. So it's August, September, and October. So 3 months.
Ukishanunua kuna kifuniko ya rangi ya manjano ambayo ni yellow. Chini ya kifuniko kile kuna nambari. Zile nambari tuma ujumbe SMS ambayo haulipizi pesa yoyote kwenye 40111 na unaweza bahatika. Kuna zawadi za kila siku, kuna 50 MB, 100 MB, kuna 1 GB, kuna shilingi 100, 1000, 10,000, 50,000, kuna 100,000 ambayo ni shilingi 100,100, na zaidi ya hayo kuna milioni kila wiki ambayo leo Jacob na familia yake hapa wamekuwa ni washindi wa milioni ya pili. Bado kuna milioni zingine 10. Jaribu bahati yako, kesho inaweza ikawa ni wewe. Milioni ya kwanza mshindi alitoka upande wa Baringo, maeneo ya Marigat, ambayo tulimtuza na tukamkabidhi pesa zake rasmi ambazo kwa sasa ziko kwenye akaunti yake maeneo ya Marigat kule Baringo. Sasa wa leo ni Jacob, tumemaliza mikakati yote, naye pia akiangalia akaunti yake atakuta imetetemeka shilingi milioni 1.
We are very happy because this promotion at least is changing the lives of the people in Kenya. Today we are at Katito. We never knew that we'll be in Katito. But RMS, as you know, we are nationwide. So we are happy that today we are Katito, tomorrow we don't know where we are. RMS continue doing the good work, and I think with this, our fan base will be built.
To our fan base, what
Liech ni mshindi wa pili wa tuzo kubwa ya shilingi milioni 1 baada ya Lorin Jemtai Birin, mfanyabiashara wa asali kutoka kijiji cha Koriema huko Marigat, kaunti ya Baringo. Nikiripotia Kongowea TV kutoka kaunti ya Kakamega, langu jina ni Clavia Lichoti.
Peter Mwangi na Frida Ndinda waliibuka washindi katika mbio za riadha za kilomita 21 kwa mbio za toleo la 21 la Standard Chartered Nairobi Marathon zilizofanyika katika uwanja wa Parklands Sports Club jijini Nairobi, tukio ambalo lilileta pamoja wa watu karibu 1500. Mwaka huu wa 2025 mbio hizo zinakusudiwa kukusanya zaidi ya shilingi milioni 70 kupitia Standard Chartered kwa ushirikiano na washikadau wengine, mpango wa kimataifa wa benki ambao unawapa nguvu vijana haswa wanawake na watu wenye ulemavu kupitia elimu, ajira na ujasiriamali.
Usipite mbele ya kamera.
Akizungumza baada ya ushindi, Mwangi alisema ushindi huo ni ishara nzuri ya utayari wa mbio kuu. Hafla ya utayarishaji wa mbio hizo inakuja kabla ya toleo la 22 la Standard Chartered Nairobi Marathon lililopangwa kufanyika Oktoba 26 mwaka huu wa 2025 katika bustani ya Uhuru. Hafla kuu inatarajiwa kuvutia zaidi ya washiriki 30,000. Tayari zaidi ya wakimbiaji 18,000 wamejiandikisha kabla ya tarehe ya mwisho ya Oktoba 10, na wanariadha zaidi ya 60 wasomi wakithibitisha katika vikundi tofauti. Pamoja na mbio za kilomita 42 kamili, mbio za nusu ya kilomita 21, mbio za kilomita 10 na mbio za magurudumu ya kilomita 21. Miongoni mwao ni Wakenya Lazarus Too, bingwa wa kitaifa wa Orange Fikwe Donald Sambu, mshindi wa mwaka 2021 MTN Kampala Marathon Stephen Mugabe, ambaye alishiriki katika hafla za kimataifa kama vile TCS, New York Marathon na Cecilia Alonyo.
So today we are here for the second warm-up race towards the Standard Chartered Nairobi Marathon. It's going to be held on the 26th October 2025. So we've asked our sponsors to come in as well as our participants to come and run. We're at Parklands Sports Club today, and most people have done 6 kilometers, 10, 15, as well as 21 kilometers. We've also had very many of our sponsors activating. You can see the place looks very nice, and other people have registered for the marathon that's upcoming. What are we doing? We're just trying to bring a movement where people can train as they get ready for the fun and great, great vibes for the Standard Chartered Nairobi Marathon. I hope you've registered. The turnout has been amazing, amazing, amazing. Thank you, Nairobi. All of you have turned up in great numbers, and this is a turnout we're expecting for our marathon come 26th of October. This year we aim to raise about 70 million towards a Future Makers, and that money will come from our 30,000 people who are going to register for the marathon, for the Standard Chartered Nairobi Marathon. As you well know, our Future Makers program supports women, the youth, as well as persons with disabilities to learn, earn, and grow. We have very fantastic programs that we are running across Kenya from these marathon sponsorships, as well as our contributions during registrations. So it's going on okay, and I just have one thing to say. Thank you, thank you to our sponsors as well as our marathon participants. Keep on registering. Please register as soon as possible. The slots are running out. By 10th October, all registrations will be closed. So please register. They are all selling out as very quickly. So please register. If you don't know, it's www.nairobimarathon.com. Please register.
I think we've made a lot of progress. We're almost there, just fine-tuning a few of the details. Obviously, as we get closer to the date, there's a lot of logistics that we have to put together. But in terms of whether it's registration, getting our partners on board, getting the various approvals required from Athletics Kenya, all that is already done. So I would say we've made a lot of progress, and within the next couple of weeks, we should be winding up on the preparations. So at the moment, we have registered about 18,000 plus runners and counting. And I think we should be able to meet our targets by the 10th of October. We're targeting 30,000 runners. So the runway for those who haven't registered is getting shorter and shorter. Now, I think what we've done is incrementally we listen to the feedback that we get every year.
So for example, if you look at the 42 kilometers race, one of the biggest challenges we've always had is the congestion at the finish line. So we've actually created an expressway for the 42 kilometers runners. They'll be separated towards the end just to make the finish much clearer. We've also expanded the finish line so that now we can be able to create more space for the runners and just make sure that we create a bit more space, especially for the 42, 21 and the 10 that interact towards the end. In terms of the route as well, a lot more support with our partners. One of the feedbacks that we've always received is that towards the Kikuyu side of the 42 kilometers race, it's a bit lonely. So again, providing more support, hydration, entertainment. So yeah, this year we're going all out to make sure it's a much better experience.
Mbio za riadha zitakazokuwa Parklands Sports Club zitafuatwa na toleo jingine la utayarishaji huko msitu wa Karura, kambi ya matibabu huko Kibera na vile vile huko Mombasa, wote wakiongoza kwenye hafla kuu mnamo Oktoba 26. Waandaaji tayari wametangaza mfululizo wa maboresho ya kuinua uzoefu wa siku za mbio. Kwa mara ya kwanza, mbio za kilomita 42 zitakuwa na kituo cha kipekee cha kumaliza kwa wakimbiaji wasomi, wakati mbio za kilomita 21 na za kilomita 10 zitamaliza katika sehemu tofauti ndani ya bustani za Uhuru kupunguza msongamano. Sehemu ya kutembea kwa mkimbiaji baada ya kumaliza imepanuliwa kwa asilimia 30 ili kuboresha mtiririko wa usalama. Kwa kuongezea, timu za medali zimeimarishwa na wafanyakazi zaidi na eneo jipya la picha litakaloruhusu washiriki kupiga picha za hali ya juu bila kuzuiliwa. Nikiripotia Kongowea TV kutoka kaunti ya Kakamega, langu jina ni Clavia Lichoti.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo nahitimisha taarifa za mida saa 10. Hadi wakati mwingine, niite kaka Isaac Peculiar Majaliwa.